Nyie mkipata elimu itatusaidia kwa sababu inaonekana kwamba ngazi ya jamii au survivor wale ambao wameshapata tatizo wamepona ni wanatoa mabadiliko au wanasaidia kuleta mabadiliko, tunaleta game of change kwa ajili ya kutumia hizi huduma. Kwa sababu mara nyingi unaweza ukasikia lakini usifanye, lakini ukishuhudia mtu akikwambia bwana, mimi nilikuwa na tatizo hili lakini nilienda hospitali na sasa hivi nipo nimepona na familia yangu hii na watoto na ugonjwa huu miaka 10. Kuna mashuhuda mtu ana miaka 10, zaidi ya 10. Kwa hiyo hata yule ambaye anaogopa kwenda hospitali anasema ah, kumbe na mimi naweza nikapona. Kwa sababu watu wengi wanaweza kuogopa, ana tatizo, hajui anapokaa ile tatizo linazidi kwenda mbele. Nafikiri kama 2 months tulimwona mama mmoja kule.
Leo tuko mahususi kwa ajili ya kansa ya matiti. Kansa ya matiti hali kadhalika yenyewe haina chanjo, lakini kwa uwepo wa mradi huu, lakini kwa kuwepo wa afua ambazo zinaweza kutusaidia kubaini kwa mapema, kwetu sisi ni fursa. Kwa hiyo tunayo kazi, tunatumwa kila mmoja wetu hapa kwenda kila mmoja akacheze nafasi yake, hasa hasa kule kwenye kuwaibua, kwa sababu kwa mfano hospitali wasipoenda hawezi kuwapata, lakini alingetamani yeye hospitali wakifika wawe kwenye hatua ambazo yeye anaweza akawasaidia. Kansa huwa ina hatua 0 mpaka hatua ya 4. Tunatamani tuwapate wakiwa na hatua 0, hatua ya kwanza huko, ili tuwe rahisi kuwasaidia basi waweze kupona. Tukiwabaini mapema wanaweza wakapata tiba wakapona. Kwa hiyo na tulitamani tuwakinge. Kwa hivyo sisi tunatumwa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha kwamba tuiambie jamii kwamba jamani, tatizo la kansa tunalo, pamoja na matatizo mengine ya afya, lakini tatizo la kansa pia lipo kwenye jamii yetu. Lakini kama lipo, nini wafanye? Tutahamasisha kuhusu ukaguzi wa mtu wewe mwenyewe, kwa sababu tunafahamu kuna maelekezo tunayotoa pia namna mtu anaweza kaa anajikagua yeye mwenyewe, lakini wanapoona viashiria vya awali ama uhamasishaji pia wa kwenda kwenye vituo kwa ajili ya kukaguliwa, lakini tunavienda kuviwezesha vituo vyetu hadi vile vya ngazi ya chini, wilaya kwenda mkoa, wawe na uwezo wa kukagua, lakini kuchukua sampuli za awali mapema ili tuweze kubaini mapema. Kama tulivyosema, sisi tuna lengo la wananchi wetu wote wawe na afya njema.
Jina naitwa Marius Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa wa Leki, kata ya Isamilo, halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa elimu niliyoipata kwa leo kweli imempendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimeelimishwa. Nilikuwa sitambui kwamba hata mwanaume anaweza kupata saratani ya matiti. Kwa hii elimu niliyoipata, saratani hii ya matiti kwa wanaume na wanawake nitaipeleka kwenye jamii kwa ajili ya kuelimisha kwamba ana chanzo kinaanzia wapi na wapi aanzie kwa ajili ya matibabu, kufikia hatua kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ya mkoa mpaka kupata rufaa ya kwenda Bugando. Kwa nitaendelea kuielimisha jamii kwamba wasikae nyumbani baada ya kuona nahisi ana tatizo lolote, aidha uvimbe kwenye titi, ama ameona kwamba titi linauma, ama kuna tatizo lolote ndani ya mwili wake, wahi kwa daktari ili uweze kupatiwa matibabu na uweze kupona. Maanake tumekuja kugundua ni kwamba ukiwahi ugonjwa huu wa saratani unatibika na unapona kwa haraka na.
Matatizo sio wanawake tu, hata wanaume pia. Kwa hiyo tunasema 10% ya wanaume, yaani chini ya 1% ya wale ambao wanagunduliwa na saratani ya matiti wanapatikana wanaume. Kwa hiyo ni vizuri wanawake na wanaume wakawa wanatibiwa uchunguzi wa kawaida na kuangalia wanawake kwa kawaida au kama wana matatizo kwenye matiti ili waweze kugundua mapema na kufika kwenye vituo vya utolea huduma za afya kuweza kufanya uchunguzi mapema. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri duniani kama kujitambua matatizo afya yako, kwa sababu wengi tunagundua katika hatua za mwisho za ugonjwa tunakuwa tunaumia, lakini muda wao wa kuishi baada ya kugundua katika hatua za mwisho za ugonjwa unakuwa saa nyingine sio muda rafiki, kwa sababu wanakuwa wamefika hatua za mwisho kwelikweli. Tunatamani wanaume watambue, yaani wenyewe wajue kabisa shida ni jukumu lao, na shida jukumu lao itaturahisishia sisi kama watoa huduma wa afya ambao tumepewa dhamana hii muhimu kuhakikisha kwamba tatizo la kwao, basi tutambue mapema na kuhakikisha kwamba wanapata tiba sahihi wakati wa ugonjwa wa saratani. Lakini lingine la msingi ni kwamba ujumbe huu uwafikie wote wanawake wote na wanaume wote wanawake, kwa sababu tayari huduma hizi zipo katika hospitali ya rufaa ya serikali na hospitali nyingine ambazo zinatoa huduma karibu, lakini tunatamani wanawake wajue kwamba wanaweza wakapata kuanza mtu akapata huduma za afya mara kwa mara, hata tunapokuwa tunatoa huduma za afya huduma kwa ajili ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.